Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala ahlihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darasa yetu kuhusu ndoa yenye baraka tele na furaha daima, sehemu ya pili. Dada zangu katika imani, katika darasa yetu iliyopita tumezungumzia kuhusu ndoa yenye baraka na furaha daima, na tukazungumzia kuwa kuoa kisheria ni jambo zuri linalomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na ni katika sunna za mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani walioa wakazaa na kuleta watoto. Na katika hiyo darasa yetu tukazungumzia hikma na malengo ya ndoa kuwa yani ni kutengeneza maisha ya wanandoa, yani yakawa mazuri yaliyojaa mapenzi, huruma, furaha na utulivu mkubwa katika nafsi zao na kuwawezesha kufaulu katika maisha yao na ulezi wa watoto wao. Na dada zangu katika iman, tukasema ili malengo haya yani yawe ni yenye kutimia, yapasa kadhalika kwa upande wa mume. Tulizungumzia katika darasa iliyopita majukumu ya upande wa mke, na leo hii nitazungumzia kuhusu majukumu ya upande ya mume, kuwa yapasa mume kutekeleza mambo yafuatayo ili ndoa yake iwe ni yenye baraka na furaha daima. Dada zangu katika imani, jambo la kwanza yanampasa yani mume kadhalika kumtekelezea mke wake ili kumfurahisha na maisha yao ya ndoa iwe ni yenye baraka. Dada zangu katika iman, na yenye furaha daima ni mapokezi kadhalika mazuri. Baada ya kurudi mume huyu kutoka kazini, safarini au popote pale yani palipowatenganisha, anza kama mume kwa mapokezi mazuri. Anza kwa salamu, mtolee mke wako salam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, na tabasamu. Dada zangu katika imani, kama tujuavyo, salamu ni sunna na ni dua kwake mke pia. Kadhalika katika jambo la pili ni maneno mazuri na makaribisho ya kufurahisha. Kama mume, chagua maneno mema na jiepushe na maneno mabaya. Shughulika naye unaposema au unaposema naye. Shughulika naye huyu mke unaposema au unaposema naye. Na kadhalika katika nukta hii ya pili ya maneno mazuri na makaribisho ya kufurahisha, sema kwa ufasaha na rejelea maneno yako unapohitajika mpaka ieleweke au mke apate kuelewa au kufahamu. Kadhalika katika hii nukta ya pili ya maneno mazuri na makaribisho ya kufurahisha, mwite ewe mume, mwite mkeo kwa majina mazuri anayoyapenda. Na kadhalika hapo unajua ni majina yapi mazuri anayoyapenda mke wako, mwite na majina yale. Nukta ya tatu ambayo kwamba yanapasa mume kadhalika ya kutekeleza ili kumfurahisha mke wake na ili ndoa yao iwe ni ya furaha, iwe na baraka daima, ni urafiki na mwaliko. Katika nukta hii ya tatu, tumia muda kuzungumza naye. Mfikishie habari njema mke wako. Kumbuka kumbukumbu zenyu nzuri za kuwa pamoja. Nukta ya nne inayompasa mume kumtekelezea kadhalika mke wake ili kumfurahisha na maisha yao ya ndoa hiyo ni ya furaha daima na yenye baraka, ni michezo na burudani. Yaani mfanyie mzaha mke wako na jiweke katika hali ya furaha. Chezeni na mshindane katika michezo na mambo mengineyo. Mchukue kuangalia aina za burudani, yani entertainment zilizo halali. Jiepushe na mambo ya haramu katika kuchagua aina ya entertainments. Jiepushe na mambo ya haramu. Nukta ya tano inapasa mume kadhalika kumtekelezea mke wake ili kumfurahisha na maisha yao ya ndoa iwe ni maisha yenye baraka na furaha daima ni msaada katika kazi za nyumbani. Msaada katika kazi za nyumbani. Fanya kile, ewe mume, fanya kile ambayo wewe mwenyewe unaweza au unapenda kukifanya ili kumsaidia mkeo, haswa anapokuwa mgonjwa au amechoka. Kadhalika, la muhimu kuliko yote ni kumwonyesha wazi kuwa unathamini au unashukuru jitihada zake katika kazi za nyumbani. Nukta ya sita inampasa mume kumtekelezea mke wake ili kumfurahisha na nyumba yao iwe ni nyumba ya furaha na iliyojaa baraka daima ni kushauriana, shura, kushauriana haswa katika masuala ya familia. Kumpa hisia kuwa maoni yake ni muhimu kwako. Mpe mke wako hisia kuwa maoni yako ni muhimu kwake, na kadhalika kuyazingatia maoni yake kwa makini na kuwa tayari kubadilisha yani maoni yako kwa maoni yake iwapo yatakuwa ni bora zaidi, na mpe shukurani kwa msaada wake wa maoni. Na nukta ya saba inampasa mume kadhalika kumtekelezea mke wake ili kumfurahisha na ili maisha yao ya ndoa iwe ni ya baraka na neema daima, ni kumsamehe na makaripio yanayofaa kwa hikma, yani mhukumu kwa makosa makubwa tu na msamehe makosa aliyokukosea wewe, bali mhukumu kwa makosa ya haki za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano, kuchelewesha swala, akiwa ni mke wa kuchelewesha swala, akiwa ni mzinifu, akiwa ni mke ambaye kwamba anapenda yani hapendi kufunga au kufanya ibada ya saum na bila udhuru yoyote, anapenda kula tu, anapenda yani kuvunja haki za Allah subhanahu wa ta'ala. Mhukumu kwa makosa ya haki za Allah subhanahu wa ta'ala. Na kadhalika, kumbuka mazuri yote anayokufanyia kila wakati pale anapofanya makosa. Na kadhalika, kumbuka kuwa kila mwanadamu hukosea na pengine kosa lile si la maksudi. Mfano, huenda amechoka, pengine ndio ikawa hiyo kosa ameifanya ile kosa si kwa maksudi, huenda amechoka au ana huzuni au ana haidh au na mambo mengine ambayo kwamba inahusiana na kosa lile. Kumbuka hilo. Na kadhalika, epukana na kutumia ujeuri au maneno yanayomuumiza hisia zake, ewe mume. Na kadhalika, kabla ya kumwekea wazi kuwa amefanya makosa, jaribu njia nyingine za mzunguko ambazo ni za hikma kuliko kumlaumu waziwazi. Na kadhalika, jiepushe ewe mume na kumgombesha kwa mapishi mabaya, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kumlaumu yoyote katika wake zake kwa jambo hili. Iwapo amekipenda chakula hula, na iwapo hakukipenda yani hukiacha na hatoi maoni yoyote. Na katika nukta hii kadhalika, yani inapokuwa kuna ulazima wa kujadili tatizo, subiri mpaka mnapokuwa faraghani, yani peke yenu, mtatue yani matatizo yale. Na kadhalika, subiri mpaka hasira zipungue kidogo. Hii inasaidia yani kuweza kudhibiti maneno yako ewe mume. Na katika nukta ya nane ni subra na upole ewe mume. Na katika nukta hii ewe mume, matatizo yani yanatarajiwa katika kila ndoa. Fahamu kuwa matatizo ewe mume, fahamu kuwa matatizo yanatarajiwa katika kila ndoa. Kwa hivyo hili ni jambo la kawaida lililokosa. Yani lililokosa katika matatizo haya, lililokosa ni majibizano ya kupindukia na kuyakuza matatizo mpaka yakapelekea kuvunjika. Kwa nini? Kwa ndoa. Na jambo lingine hapa ni hasira. Kuhusiana na subra na upole, hasira lazima zidhihirishwe pale anapovunja mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pale mke huyu anapovunja mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, hasira za mume lazima zidhihirishwe pale. Mfano, pale anaposengenya, mke anaposengenya au kuchelewesha swala au hata kutoswali au kuangalia yasiyofaa katika TV, katika televisheni. Hasira lazima zidhihirishwe. Na kadhalika, kuwa msamehevu pale anapokukosea makosa madogo madogo, kuwa msamehevu. Na kadhalika, mbinu mwafaka ya kuweza kumrekebisha makosa yake. Kwanza, mpe ushauri kwa njia ya mazungumzo na ya moja kwa moja kwa mara ya kwanza, kisha kwa kumpa mgongo asipo, yani rekebisha. Mbinu ya pili ni kumpa mgongo katika kitanda, yani kumwonyesha hisia zako na hasira zako. Na tatu, tanabahi kuwa hii haihusishi nini kuhamia chumba kingine, bali iwe ni pale kitandani tu. Au kadhalika, kutosemeshana, kudhihirisha hasira zako pale anapovunja haki za Allah au sheria ya Allah. Na katika njia ya nne ni utatuzi wa mwisho katika hali kama ile, asipobadilika licha ya kumpa mgongo hata kitandani, mke yule asipobadilika, mwisho ni kumpiga kidogo kwa namna ilivyoruhusiwa. Katika hali hii mume ni lazima aangalie yafuatayo. Ni lazima mume ajue kuwa sunna ni kuepuka kumpiga, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi yani kumpiga mwanamke wala mtumwa. Na pili, ni lazima ampige kidogo yani akiwa mke amefanya kiburi ya hali ya juu ya kutotii. Mfano, mara kwa mara kukataa tendo la ndoa bila ya sababu, au mara kwa mara kutoswali, au kuondoka nyumbani kwa muda mrefu bila ruhusa na kukataa kusema yani pahala alipokuwa na kadhalika. Na katika njia nyingine kadhalika ni mume asifanye hivyo mpaka awe ashamgomea na kulijadili swala hili pamoja naye kama alivyo au ilivyoelezwa katika Qur'an. Na katika njia ya tano hapa ni mume asimpige pigo la nguvu la kumuumiza au kumpiga usoni au katika sehemu zisizo yani nyepesi, hivyo kuathirika au kupata majeraha katika mwili wake. Na katika njia ya mwisho hapa kuhusiana na nukta hii ni mume ajiepushe na nini? Na kumdhalilisha kama kumpiga kwa kiato na kadhalika. Na dada zangu katika imani, na katika nukta ya 9 ambayo kwamba yampasa mume kumtekelezea mke wake, kumfurahisha na ili maisha yao ya ndoa iwe ya baraka na furaha daima, ni wivu, wivu unaokubalika. Yani hakikisha ewe mume kuwa anavaa hijabu kamili anapotoka nyumbani. Mume asimruhusu kuchanganyika ovyo ovyo na wanaume wasio mahrim na kadhalika. Jiepushe ewe mume na wivu uliozidi mno, kama kwa mfano yani kumzuia kutoka nje ya nyumba hata kama kuna sababu zinazokubalika, au kumzuilia kujibu simu, au hata kuwa na dhana mbaya pale anapokuwa na ile simu, kuwa na dhana mbaya na yeye katika njia moja au nyingine na kadhalika. Kuyachambua kila neno, jiepushe ewe mume kuyachambua kila neno na sentensi asemayo mke wako na kuyajaza maneno yake kwa maana ambazo hakuzikusudia mke yule. Na katika nukta ya 10, dada zangu katika imani, inampasa mume kumtekelezea mke wake ili kumfurahisha na nyumba yao iwe na baraka na iwe na furaha daima, ni mafunzo ya Kiislamu na kumshauri kwa kumrekebisha. Dada zangu katika imani, kumshauri kwa kumrekebisha, yani kuhusiana na nini? Kuhusiana na misingi ya Kiislamu, haki na wajibu wake, kusoma na kuandika, kumhimiza yani kuhudhuria darsa za msikitini na manyumbani, yani hukumu kadhalika, hukumu za Kiislamu zinazowahusu wanawake, na kumnunulia vitabu vya Kiislamu na cassette kwa ajili ya yani ya maktaba au library ya nyumbani. Hayo yote inampasa mume kumtekelezea mke wake ili kumfurahisha na maisha yao ya ndoa iwe ya baraka na yenye furaha daima. Katika nukta ya 11, Inampasa mume kumtekelezea mke wake ili kumfurahisha na maisha yao, ili maisha ya ndoa yenye furaha daima, ni kuonyesha heshima kwa familia yake na rafiki zake. Mchukue katika matembezi kwa familia na jamaa, haswa wazazi wake, waalike kumtembelea na wakaribishe, wapatie zawadi kunapokuwa na jambo maalum kama siku ya Idi au siku ya sherehe ya harusi au sherehe ya hakika. Kadhalika wasaidie wanapokuwa na haja kwa msaada wa fedha, nguvu na kadhalika. Na kadhalika, endeleza uhusiano mzuri na familia yake baada ya kifo chake iwapo atakufa mwanzo. Pia kwa hali kama hii, mume anahimizwa kufanya nini? Kufuata sunna na kutoa kile ambacho mke alizoea kutoa wakati wa uhai wake, kuwapa rafiki au hata nini jamaa zake. Na katika nukta ya 12 inampasa mume kutekelezea mke wake ni kumuongoza katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Muamrishe katika sehemu ya tatu ya mwisho, yani muamshe katika sehemu ya tatu ya mwisho ya usiku kuswali swala za usiku. Mfundishe kile unachokijua katika Qur'an na tafsiri zake na katika ilmu yoyote ya dini. Mfundishe dhikri, njia za kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyofundisha nani Mtume sallallahu alaihi wasallam asubuhi na jioni. Muhimize kutumia pesa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala kama vile kutoa sadaka na kadhalika na kadhalika. Ewe mume, mchukue katika safari ya haji na umra wakati unapokuwa na uwezo. Na katika nukta ya 13 inapaswa mume kumtekelezea mke wake ni kudhibiti siri. Jiepushe na kutoa habari za siri, mfano wa siri za chumbani, matatizo yake ya kibinafsi na masuala mengine ya kibinafsi inayomhusu mke wako. Na katika jambo la 14 nukta ya 14 ni tendo la ndoa. Uwajibike ewe mume kulifanya mara kwa mara iwapo yani huna dharura au ugonjwa na kadhalika na kadhalika. Uanze na bismillahi na dua zilizo sahihi, Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitan bima razaqtana na kadhalika. Uanze kwa vitangulizi vya vitendo la ndoa ikiwa ni pamoja na maneno mazuri. Uendelee mpaka umtosheleze hamu yake mke wako, na mpumzike na mfanyiane mzaha mnapomaliza na kadhalika. Epukana na tendo la ndoa wakati wa haid na kadhalika. Fanya chochote unachoweza kuepuka kuharibika kiwango chake cha haya. Hakikisha muondolee ile kiwango cha haya na nyote mutoshelezane na kusiwe na mambo na haya au aibu katika tendo hili tukufu la ndoa. Na kadhalika, chagua muda mwafaka wa tendo hili la ndoa na uwe unamjadili au unamjali, huwa unamjali yani, kwani wakati mwingine anaweza kuwa ni mgonjwa au amechoka. Katika nukta ya 15, dada zangu katika imani, ni mpasa mume kumtekelezea mke wake ni kunukia vizuri na kujipamba mwili, kufuata sunna ya kunyoa nyele za siri na za kwapani, na daima uwe msafi ewe mume na nadhifu, na jitie manukato kwa ajili ya mke wako. Na nukta ya 16 inampasa mume kumtekelezea mke wake ni msaada wa kifedha. Unatakiwa ewe mume kuwa yani unatakiwa kuwa yani kuwajibika kwa matumizi yake kwa mujibu wa uwezo wa mke wako. Toa matumizi yake kwa mujibu wa uwezo wako. Usiwe bakhili na pesa zako ewe mume. Unapata kadhalika thawabu kwa matumizi yote unayotumia kwa ajili ya kumkirimu mke wako, hata kwa kipande kidogo tu cha mkate ambacho unamlisha kwa mkono wako. Na hii ni hadithi imepokewa na Mtume sallallahu, yani imesemwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chochote kile matumizi utatumia kwa ajili ya mke wako au kwa ajili ya familia yako na nia safi, yote hiyo ni ibada tukufu inayoridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na ni thawabu kubwa sana kwa upande wako ewe mume. Usiwe na ubakhili katika hali hiyo. Na unahimizwa kadhalika wewe mume sana kumpa mkeo yani chochote ile kwa njia kama zawadi ama fedha kabla hajakuomba.
Na katika nukta ya 17 ni mwongozo wakati wa safari. Mwage vizuri na kumpa ushauri mwema, na mtake akuombee dua mke wako, na watake jamaa wacha Mungu na marafiki wema kuiangalia familia yako wakati wa kutokuwepo kwako, na mpe mkeo pesa za kutosha kwa mahitaji yake na watoto, na jaribu kuwa na mawasiliano naye ama kwa simu au email au kwa njia yoyote ile. Regea haraka iwezekanavyo katika ile safari, mchukue au mchukulie zawadi katika ile safari, chukulia watoto zawadi. Jiepushe na kurejea nyakati zisizofaa kama usiku wa manane, na mchukue safarini ikiwezekana. Dada zangu katika imani, ili mpate utulivu kwao. Na dada zangu katika imani, mwisho kabisa tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe sote utulivu wa nafsi katika maisha ya ndoa na baraka na furaha daima katika ndoa zetu. Shukran jazila wa barakallahu fik.